Hili ni jambo ambalo watu wengi sana walikuwa hawalitambui kabisa, lakini katika jambo ambalo lilimuumiza sana Zari na likamkosesha kabisa usingizi ni jambo la Zari kuachana na Shakibu wiki iliyopita hapa. Na unajua Zari amepitia mahusiano ya wanaume wengi sana baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz pale 2018. Zari amebadilisha wanaume kama watano hivi, na wanaume wote hawa ambao Zari amebadilisha alikuwa akiachana nao anawasahau kabisa na ana move on, anapata mwanaume mwingine na vitu kama hivyo. Lakini wanaume wote hawa inaonekana kwamba walikuwa wana jeuri kubwa sana, ndio maana Zari alikuwa hahangaiki nao rudiana nao tena kama ilivyokuwa kwa Shakibu. Sasa Shakibu ameelezea kwa nini Zari amerudiana na yeye tena kwa mara nyingine. Unajua watu wengi sana walikuwa wanamsifia kwamba Shakibu ni mtu ambaye anajishusha, lakini pia si tu watu kumsifia, hata sisi pia tumejionea. Ulikuwa ukiingia kwenye Instagram utakutana na video mbalimbali ambazo Shakibu anacheza vizuri kabisa na Tiffah na Nillan, na Tiffah na Nillan walikuwa wanamchukulia Shakibu kama mlezi wao mzuri, na kiukweli kabisa Shakibu kwa hili watu wengi sana walikuwa wanampongeza na wanasema huu ndio wanaume haswa. Lakini pia kitendo cha Shakibu kukubali kukaa vizuri chini na msanii Diamond Platnumz kuongea kwa amani kabisa, jambo hili pia lilivutia watu wengi sana na kusema kwamba Shakibu ndiye mwanaume halisi. Ndio maana Zari aliumizwa sana kuona kwamba ameachana na Shakibu, mwanaume ambaye alimuelewa vizuri kabisa na alikuwa anamsikiliza, kumleta na kumruhusu Zari aweze kumleta Diamond Platnumz pale nyumbani kwake na vitu kama hivyo. Unajua kwa wanaume wengine jambo hili lingekuwa gumu kidogo, lakini Shakibu akamruhusu Zari kwamba aweze kufanya kazi na Diamond Platnumz vizuri na kwa amani kabisa. Hili jambo ndio maana watu wengi walisema kwamba Shakibu ni mwanaume wa pekee sana. Sasa bwana, kupitia Instagram Shakibu ameweza kuandika maneno haya hapa. Amesema ni ngumu sana kumkataa mwanaume mwenye tabia njema. Hilo ndio jambo ambalo Shakibu ameandika. Na hapa ni ana maana kwamba Zari ingekuwa ni ngumu sana kumkataa Shakibu kwa sababu anajua kabisa Shakibu ana tabia njema. Ndio maana Zari imekuwa ni rahisi zaidi kurudiana yeye pamoja na Shakibu, na jambo hili kiukweli limefurahisha watu wengi sana kupitia Instagram. Watu wengi walisema kwamba sasa, kwa mfano Shakibu na Zari wakiachana this time, Zari ataishije? Unajua Zari sasa hivi ni mkubwa kiumri na tayari ana familia yake, na inakuwa ni ngumu sana kwa mwanaume kukubali kuishi na mwanamke ambaye tayari ana familia yake, lakini pia umri umeshaenda na vitu kama hivyo. Hivyo Shakibu ni kama ilikuwa ni last option ya Zari, ndio maana Zari akafanya juu chini aweze kurudiana na Shakibu, kwa sababu Shakibu kwanza kabisa ana tabia njema, lakini pia ni mwanaume ambaye anaelewa, ni msikivu. Ndio maana Shakibu mwenyewe amejitapa kupitia Instagram, amesema kwamba ni ngumu sana kumkataa mwanaume mwenye tabia njema. Hapa akijimaanisha yeye kwamba Zari piga ua, lazima aweze kumkubali Shakibu kwa sababu ya tabia zake njema na vitu kama hivyo. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja wale wote ambao tumefurahia kuona kwamba Shakibu na Zari wamerudiana tena. Tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.